NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Bodi ya NEMC tuko katika utaratibu wa kawaida tu wa kutembelea baadhi ya maeneo ambayo yanakuwa yamepata hizo certificate za mazingira, na kwa mara hii tumeamua kuja kutembelea huu mkoa wa Geita kwenye Lake Zone. Jana tulikuwa GGM na leo asubuhi nadhani kama unavyoona tulipita kule Nyarugusu kwa wachimbaji wadogo, na muda huu hapa ndo tupo hapa kwa hawa ambao kwa mchimbaji wa kati. Kwa ujumla tunaangalia jinsi gani wanavyozingatia yale maelekezo yaliyopewa yaliyoendana na ile certificate yao ya mazingira. Kwa upande wa GGM wanajitahidi, na kwa vile wenyewe ni wakubwa kwao nadhani compliance inakuwa ni kitu rahisi sana, kwa sababu compliance nayo inategemea na upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo kwao wao naona imekuwa ni rahisi zaidi. Tukienda kwa upande wa wachimbaji wadogo, bahati nzuri mmeona mazingira yao wanapofanyia kazi, na nadhani kama NEMC kuna utaratibu upo, kuna mradi tu mkubwa upo njiani kwenye utekelezaji wa jinsi gani ya kuwasaidia wao waweze kuchimba hali ya kwamba wasiharibu mazingira na afya zao kwa ujumla. Kwa upande wa hawa wa hapa kuna changamoto za hapa na pale, lakini lengo sio kuwafungia ama sijui tunawapa maelekezo na watapewa muda wa kufanya hayo marekebisho. Basi ndani ya muda huo waliopewa, kama kuna mambo ambayo yako controllable by them then wakashindwa kuyatekeleza, basi sheria ipo. Lakini kwa yale ya mambo ambayo tunaona kwamba it's not controllable by them, basi nadhani ni masuala yanayoeleweka. TSF, eneo ambalo huwa wanasukuma maji kutoka kwenye processing plant kuja kuhifadhi hapa na baadaye kuchukua mengine kupeleka. Eneo hili huwa ni sensitive kwa sababu maji yana tendency ya kufuata maji menzake. Kwa hiyo kwa sababu maji haya yanakuwa yana aina fulani ya chemicals, kwa hiyo yanatakiwa yawe protected kusudi yasiende kujichanganya na maji mengine ambayo yanatumika kwenye mazingira. Sasa kuna baadhi ya vitu hapa naona kidogo havipo sawa, na ila kwa maelezo yao kwamba mgodi ulikuwa umesimama kwa muda mrefu, inawezekana sababu ni hizo. That's why I said kwamba wataandikiwa in writing, alafu watapewa muda waone jinsi gani waweza kurekebisha. Baada ya hapo basi sheria ipo.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.